Hivi nitawahi kuwaona tena watoto wangu? Nimefika mwisho wa kufikiri. Deriki hakika ni mnyama, lakini lazima nipambane, la sivyo sintatoka hapa. Lazima mtu aje kujua niko hapa, aweze kunisaidia. Hili ndio tumaini langu la pekee. Mungu, ninaomba uwalinde watoto wangu wawe salama siku zote hadi pale nitakapowaona tena.
Kazi ya kumtafuta Osara sasa imeshakuwa ngumu, ukizingatia na kazi hii niliyopewa kwenye nyumba hii ya kukaa ndani na kulinda, sintapata fursa ya kutoka nje kuhakikisha ninamtafuta Osara popote pale alipo. Lakini zaidi, huyu mtu niliye naye nayeamini kama ni msaada, naye ni mafuta taa matupu kichwani. Yaani Mkude tumekuja huku kwa lengo la kunisaidia mimi kumtafuta Osara, badala yake sasa amekuwa si ndo kibenteni, si ndo kinyasi, muda wote anawaza mapenzi na kile kibibi. Yaani sijui hata hiki kibibi kina magonjwa, kinataka kumuua, lakini hili ni jambo lake binafsi. Mimi lazima kuanzia muda huu nichikiche kichwa, nijue natokaje kwenye nyumba hii ili niende huko nje nikamtafuta Osara, na nikimpata nimalize matatizo yangu.
We vipi, umeingiaje ingiaje kwenye nyumba yako? Inside my house, mbona sikujui? Nyumba hii sijawahi kuona sura kama yako. Who are you by the way this night? Who? Mi ndo kuuliza wewe. Who are you to the maintenance do you what to want to do? Ndo niambie wewe, who are you? Suna nitakuuliza mimi afu hujanipeleka tusheni. Tuongee Kiswahili, ukitaka Kiingereza mwenyewe niko vizuri. Kwenye mambo ya intendence to the microfinance to the past tense nayajua vizuri, usitake kunichanganya kichwa. We nani kwanza? Ah, okay. Kwa hiyo wewe unajifanya unajua Kiingereza. Ah, tuongee Kiingereza sasa kwanza kabla tujatambua na mimi na wewe nani ili tujue humu alifamia nani. Okay. What is your name? Hi, sasa ila mbona la mwanafunzi wa darasa la kwanza? What is my name? What is my name? Sasa my name is my Zinduna. Ah, okay, very well. Another question, what is your sex? What is your sex? He? Mbona sasa unatukana? Kiingereza gani kote matusi? What is your sex? Sex about what? Sex about what to the what to the going. Kweli wewe hujasoma. Sex manake jinsia. Nakusaidia kwa Kiswahili haya, wewe jinsia gani? To the sex to the female. Hapo sasa ndo umenifafanulia, nikosikia kuelewa, nikajua what is the sex to the sex to the bed. Ndo nikawa nimeelewa mimi. Kwanza we nani? Mbona mimi sikujui, alafu unaniongelesha ongelesha ovyo. Kijana, nisikilize kwa makini. Kimsingi yule rafiki yako nimeshamjaribu na hana maajabu yoyote yale. Sasa nataka nikupe nafasi hii na wewe ili nione uwezo wako ukoje. Unajua mimi na matatizo, ninahitaji mtu wa kunirefresh mind yangu. Ni muda mrefu tangu mume wangu amekufa, sijakutana na mambo ya mahusiano ambayo yanaweza yakawa na msisimko na kumpa mtu faraja ya moyo. Sasa nataka nikupe nafasi na wewe nikuone. Yule mwenzako Mkude hana maajabu yoyote, nimeshamcancel, nimempa talaka, simtaki.
Ah, hapana bosi, mimi sikuja hapa kwa ajili ya mambo hayo. Nimekuja hapa kwa ajili ya kufanya kazi, lakini zaidi mjini kuna mambo yangu ya msingi ambayo amenileta, ni lazima niyatekeleze kwanza, ndio hivyo vitu vingine viendelee. Mimi sipo kwa ajili ya mambo hayo. Kwa hiyo tafadhali sana, nilikuwa naomba usiniambie kabisa hizo habari, kwa sababu haziniingia akilini. Hapa nilipo na stress kibao, siwezi kukuelewa hata kidogo. Yule Mkude walau mnafanana akili, mnaweza mkaendelea na mambo yenu, ila mimi hapana, siwezi kuwa na mwanamke mzee kama wewe kwanza.
Kwa hiyo wewe ndo unaniita mimi mzee? Mi mzee hivi ukiniangalia unaona mimi mzee, mtoto wa 2000 kabisa. Alafu wewe acha kunifanyia mambo hayo manywele. Yaani wenzako ujue jana nimekuota. Ninavyokuambia jana nimekuota, ndio maana nataka leo nijiridhishe yaliyomo yamo, niliyoyaota yamo, au niliota vitu havieleweki. Sasa basi naomba tusibishane sana jamani, mtu mzima mwenzako akilia ujue ana jambo.
Sasa mtu mzima analia na wewe unataka kumfanyia alie zaidi, tunaelewana?
Hapana madam, hilo haliwezekani, kwa sababu najua ninakoelekea nitagombana hata na mtoto wako. Yule mwanao wenyewe hakupenda kabisa mambo yako ya mahusiano na huyo Mkude. Hiyo sauti ya watoto wanaolia inatokea wapi? Kwani hii nyumba ina watoto?
Humu ndani kuna wajukuu zangu wawili, ingawaje kwa sasa hawatakiwi kuonekana na mtu yoyote, ni mambo ya siri na hayo mambo hayakuhusu. Humu ndani kuna binti nakwambia, tumemkamata na mwanangu, tumemteka, tumemfungia humu. Binti huyo kipofu nakwambia, ndo ana watoto wawili, mwanangu anataka kuwachukua kilazima. Nimekwambia siri kwa kuwa wewe mpenzi wangu, sitaki uitoe, umenielewa?
Kuna binti kipofu mmemteka? Sasa kwa nini mmemteka na yuko wapi? Na anaitwa nani kama unafahamu?
We vipi? Mbona kama unavyoongea ongea unataka kuharibu mambo? Hajatekwa, yupo hapo kwa utaratibu maalum. We vipi? Anaitwa Sara katoka kijijini, alikuwa na shida, alikuwa na ujauzito kwa hana pa kupeleka. Mwanangu akaamua amchukue amlee, anasema si alibakwa huko kijijini kwao.
Alibakwa? Ninaweza kumuona huyo Sara na yupo chumba gani kwenye hii nyumba?
Kumuona umuone wewe wa nini? Nimeshakwambia amefungiwa. Alafu hata siri kwaje nimekuambia. Ndo hao watoto walikuwa wamelia, ndo amefanya tuzungumze mambo haya. Haya yaishie hapa hapa, fanya kama unasikia kitu. Tumeelewana?
Sasa kama wewe unamkataa bosi, nachokwambia kwanza muda huu una kazi kwenye nyumba yangu. Kusanya vilago vyako uondoke. Sasa mi nakwambia ndo baba mwenye nyumba, nishakupenda, unanikataa. Unachokimaanisha nini?
We baba, utakuwa na matatizo ya akili wewe. Mimi bosi wangu Deriki, we hata siku hii ndo kwanza nimekuona leo. Kwanza bosi gani anakuwa kama hivyo? Bosi hata ngozi haina nuru, bosi nywele hazina ushirikiano, unasema bosi we bosi. Emtoka hapa au we mwizi.
Mwizi wa penzi lako, nataka kuiba penzi lako. Kwa nini umtese mwenzako unyanyase kiasi hiko? We vipi? Au hadi uje usikie mtu kajua kwa sababu yako ndo uje kuona mambo yamekuwa mazuri. Nimeshakwambia, nimekuelewa mtoto shingo kama feni. Nipe mapenzi hayo. We unavyonibania, kwani we umelipia? Mbona unakuwa na roho mbaya Zinduna?
Unataka mambo unayaweza. Aya, ndo nakuuliza sasa. Kwa mfano nimeamua kukupa uzimii.
Alo, mnafanya nini hapo? Huu ni usiku na kwa nini mpo kwenye korido? Natakiwa kwenda kulala niendelee na kazi yangu ya ulinzi na usalama. Alafu wewe binti ni nani? Ona ndo kwanza ninakuona leo.
Mimi naitwa Zinduna, ndugu afande, ni mfanyakazi mpya kwenye nyumba. Nimekuja huku kufanya kazi ya kuhudumia watoto wawili mapacha. Nilikuwa naenda zangu kwenye kazi zangu, huyu baba ndo kanisimamisha, na mimi simjui, ndio alikuwa ananiongelesha vitu sivielewi.
Sasa sitaki kuona mtu yeyote nje ya huo mlango. Ninawataka mtawanyike sasa hivi. Kuna kazi muhimu sana nataka kuendelea nayo muda huu. Na wewe umesema ni mdada wa kazi unalea watoto mapacha kwenye hii nyumba. Hao mapacha watoto wamewekwa wapi? Wako wapi?
Nipo naye chumbani, kwenye chumba nilichokabidhiwa, lakini boss Deriki alisema nisimruhusu mtu yoyote kuwaona hao watoto.
Binti, kwa sasa unatakiwa kuonyesha ushirikiano kwa kila ninachokisema, kwa sababu kwenye hii nyumba umefanyika utekaji. Kuna binti kipofu ametekwa humu na watoto wake hao wawili mapacha, na nimeanza kazi ya uchunguzi rasmi sasa. Mtu yeyote atakayesema hili na kwenda kinyume wakati mimi nafanya kazi yangu, nitamjumuisha kwenye kesi hii ya utekaji. Naomba mtawanyike mara moja.
Deriki, utaendelea kunifungia na kunitesa hivi hadi lini? Basi kama unaona yote unayoyafanya ni sawa, naomba uniue ili tu nikapumzike. Unanitesa bila sababu.
Osara, mimi sio Deriki, ni Kipanga, niko hapa.
Kipanga, umewezaje kufika hapa?
Osara, tangu siku ile nilipokubaka kijijini, sijawahi kuwa na amani na furaha hata kidogo. Kimsingi nilikuwa kwenye kizuizi na misimu ilinilaani. Ilitakiwa nikutafute popote pale ulipo kwenye pembe hii ya dunia ili nikuombe radhi, na niliambiwa utakaponisamehe tu basi laana yangu itatoweka, kwani sina uwezo wa kupata mtoto hata sasa. Lakini hata hivyo mizimu imesema ni tayari wewe una watoto wangu wawili mapacha, na ndio nikafunga safari kutoka kijijini kufika mjini kukutafuta Osara. Ninashukuru Mungu, ilikuwa ni kama maono kuletwa kwenye nyumba uliyokuwepo moja kwa moja.
Asante Mungu kwa kusikia kilio changu. Wakati wote nilikuwa nikiomba msaada, msaada wowote ule utaweza kunitoa humu ndani. Kipanga, ninaomba ufanikishe kwanza tutoke humu, alafu kama kuna lolote tutajadili baadaye.
Osara, usiwe na mashaka. Nimeshapiga simu polisi, nimetoa taarifa juu ya utekwaji wako, na wao wanafanya jitihada za kufika hapa ili tuweze kuhakikisha jambo hili linakwenda kisheria, na wewe pamoja na watoto wangu mpate haki yenu, kwani mmenyanyaswa na kuteswa.
Osara, oh, Osara, yeah, Osara, Binti Kipofu,